Sema amina, niendelee. Tutoe amina pamoja ile pale, niendelee. Amina. Punga mikono kama tuko pamoja kwa jina la Yesu. Tunasema habari ya vita vya malango. Na milango ni kitu cha pekee sana. Milango, nashindwa nipate neno gani ya Kiswahili ili niweze kuambia mlango ni kitu gani. Lakini mlango ni kifaa kinachokupa ruksa ya kuingia na kutoka mahali fulani. Ni kifaa kinachotumika kuruhusu kuingia na kutoka. Kazi ya mlango ni kufunga na kazi ya mlango ni kufunguka. Na milango ina wakubwa wake wanaitwa mageti. Sema kuna milango na mageti. Nifuatilie vizuri ili baadaye utakuja kugundua wewe uko ndani ya geti au uko ndani ya mlango. Milango ina wakubwa wake ambao wanaitwa mageti. Na milango ina sheria tofauti tofauti. Sema tena, milango ina sheria tofauti. Milango ina sheria tofauti tofauti. Ukiwa nyumbani kwako, nyumbani kwenu, kuna mlango huwezi kuingia kama unavyoingia kwako. Unaambiwa ni mlango wa chumba cha baba na mama. Una sheria. Ni mlango ambao ni chumba cha baba na mama. Hauwezi kuingia kule kwenda kubadilisha nguo zako. Kuna mlango ambao ni store. Kuna mlango ambao ni unaelekea sebuleni, ni wa sebule, kila mtu anakaa. Kuna mlango ambao ni wa chooni. Milango ina sheria tofauti tofauti, lakini kuna milango mingine ukiingia hauwezi kutoka mpaka sheria iseme hauna hatia. Ha? Inaitwa milango ya gereza. Ni milango kuingia unaingia, lakini kutoka mpaka sheria iruhusu. Kuna milango ingine kwa polisi inaitwa mageti, wanasema behind the bars. Kuingia unaingia, ila kutoka mpaka sheria inasemaje. Sasa hii milango unaiona hii kwenye ulimwengu wa mwili kama ilivyo, pia iko milango katika ulimwengu wa roho. Pia iko milango katika ulimwengu wa roho. Na hii milango yote ina matumizi tofauti tofauti. Kila nyumba iliyokamilika ina mlango. Nyumba iliyokamilika ina mlango. Haleluya. Leo kuna watu nataka niwatoe kwenye nyumba uliofungiwa kwa muda mrefu. Ungesema amina ningekuelewa zaidi. Nasema kuna watu nataka niwatoe kwenye nyumba uliofungiwa kwa muda mrefu. Nimekuwa nikiliombea jambo hili tangu juzi, leo ni siku ya 4 na kuendelea. Na utatoka kwa jina la Yesu. Sijajua umeingia kwenye mlango gani. Milango. Maisha yetu tunayoishi duniani yanaonyesha kwenye ulimwengu wa roho umefungiwa wapi. Maisha unayopitia yanaonyesha kwenye ulimwengu wa roho umefungiwa wapi. Kuna nyumba ambayo imekumiliki. Mungu wakati ananipa kazi ya kumtumikia alinipa neno moja kitabu cha Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7. Fungua Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7. Inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki. Mungu ananiambia nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono wangu na kukulinda, Na kutoa uwe agano la watu wangu, yaani mtumishi wa watu wangu, na nuru ya mataifa. Kazi yako kuwafungua macho vipofu, kazi yako kuwatoa magerezani waliofungwa, kazi yako kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba za